Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa zaidi wa mitandao ya kijamii na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90, ningalitamani kukuambia kwamba Diamond Platnumz amekuwa sehemu ya watu ambao wamekuwa kipushi mziki na kazi za wasanii ambao yeye anawakubali.
Ndio.
Amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba karibia kila jambo ambalo yeye amekuwa akilipanga basi linafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na amekuwa akiwainua sana wanamuziki wadogo wadogo.
Yes, na wakianzia wale ambao wako chini ya uwepo wake na wale ambao wako nje ya uwepo wake.
Yep. Ya uwepo wake.
Sasa jana Diamond Platnumz ameweza kutangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuambia wana HAS_BILLION ya kwamba jamani, kuweni attention, balaa la MBOSSO linaenda kujitokeza.
Attention. Balaa la MBOSSO linakuja na moto mkali sana.
Akatumia mtandao wa Twitter kuweza kutweet na kuambia wana HAS_BILLION ya kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinakuja, na of course moja kati ya vitu vikubwa ambavyo inabidi watambue ya kwamba vinakuja ni kwamba MBOSSO anaenda kuiachia album. Ni album ya kwanza kabisa kwenye maisha ya MBOSSO.
Yeah, na ni album ambayo itakayomfanya azidi kuwa mkubwa.
Yes, na Watanzania of course najua wanategemea kuweza kupokea hii album kwa sababu kwa kipindi kirefu MBOSSO amekuwa akifanya tu nyimbo za kawaida.
Na vile vile MBOSSO atatuelezea definition of love.
Yeah, definition of love.
Yeah.
Ameshapata nafasi ya kuweza kuzunguka sana kwenye mitaa, ameshapata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti nyingi sana, kukutana na watu wengi sana. Kwa hiyo tayari ameshakutana na mambo mengi sana. Alikuwa anatafuta maana halisi ya definition of love.
Of love.
Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz ameandika hivi, ametweet kwenye akaunti yake ya Twitter akasema, attention MBOSSO Khan, hashtag doll, hashtag definition of love, albums track list to be revealed at 10 p.m. EAT tonight. And guess what? Album drops tomorrow morning. Album drops tomorrow morning.
Morning.
Akawa amesema hivyo, na of course tumepata nafasi ya kuweza kuona kila ambacho ameweza kukitangaza, na tutegemee kuweza kupata mambo makubwa sana kwenye kila ambacho MBOSSO ameweza kukiongea.
Lakini kwenye akaunti yake ya Instagram Diamond Platnumz ameandika, katika kuendelea kusherehekea siku ya wanawake duniani, listi za nyimbo zilizokuwa kwenye album ya MBOSSO kama hashtag kuachiwa rasmi leo saa 4 usiku. And guess what? Album itatoka rasmi tarehe 9 kesho. Hashtag Happy Women's Day, hashtag definition of love, wanawake ni upendo.
Ni album ambayo ina uhakika kwa asilimia kubwa atakuwa ameidedicate kwa warembo, na ameshatuambia hashtag Happy Women's Day, ikiwa ni siku ambayo jana tulikuwa tunasherehekea siku ya mwanamke duniani.
Kwa warembo. Siku ya wanawake.
Na of course kwa maana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi, najua ameweza kuenjoy sana kile ambacho kimeweza kujitokeza jana. Amemwambia mamake maneno mazuri, amempigia simu dadake maneno mazuri akampa pia.
Yep.
Kuna ambao wamewapigia simu wapenzi wao akamwambia mambo mazuri pia. Ni moja kati ya siku ambazo kuna wanazbili ambao wameugulia sana kwa kukosa mtu wa kumpigia simu, lakini ni moja kati ya siku pia ambazo nadhani kuna baadhi ya watu ambao wameweza pia kupata balaa, wamepeana vitasa kidogo siku ya wapendanao, kwa hata akajikuta amepostiwa maua meusi na mambo mengine.
Vitasa kidogo.
Kuna mwanazbili alikuwa analia sana akasema nimefanyiwa kitu mbaya siku ya mamangu ya sherehe.
Analia sana.
Unaweza kuona kwa namna gani. So mwanazbili ni bwana Diamond Platnumz kama ametangaza hivyo kwenye akaunti yake ya Twitter mara baada ya kuweza kutweet, lakini pia alitangaza kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kutuambia kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja.
Na Instagram. Yep.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wamejitokeza ni comment ambazo nimeziona mimi. Kwa mfano Mashis alikuja akasema, ala, what is this?
What is this?
Mbona ni hatari ambayo inakuja? So ni moja kati ya vitu ambavyo ameviongea hapa, nimejikuta nacheka kati naisoma hii comment. Lakini kutoka kwa mtu mwingine anaitwa Bablom anasema hivi, Simba, naomba kolabo na wewe baba wa kambo. Nalia mimi.
Asante.
Bwana, eti baba wa kambo. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea pia Hapa.
Baba wa kambo.
Na of course kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na hili, na uhakika kwa asilimia kubwa watakuwa wameona kile ambacho mimi nimekisogeza kwa mwana HAS_BILLION. Album ya MBOSSO imebeba nyimbo 12.
12.
Na kwenye hizo nyimbo nimepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo ameweza kumshirikisha DIAMOND_PLATNUMZ.
Na ndani ya hizo nyimbo tutasifiwa sana warembo wote na tutajua definition of love aliyotuandalia MBOSSO.
Na amepata nafasi of course mwana HAS_BILLION ya kuweza kuzunguka, amezunguka sehemu nyingi akiwa anahitaji kufahamu maana halisi ya definition of love.
Maana halisi ya mapenzi.
Nini maana mapenzi kwako?
Maana mapenzi kwangu mimi sielewagi yani. Sielewagi.
Mtu akikwambia anahitaji unifafanulie mapenzi ni kitu gani kwako?
Mimi najua mapenzi ni mapenzi ya baba na mtoto.
Baba na mtoto.
Baba na mtoto, familia yangu ina mapenzi na mimi. Hiyo inakuwa imeisha hiyo.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah, kwa mwana HAS_BILLION unaweza kutuambia nini maana halisi ya mapenzi, kwa sababu pia MBOSSO ameweza kuzunguka sana kuweza kutafuta maana halisi ya mapenzi. What is a definition of love? Tunapata kitu gani tunapotaja neno love? Tunapata nini? Of course kuna ambao walimwambia kwamba ni upendo.
Ni upendo, ni hisia kutoka moyoni. Mtu anaeleza hisia zake kwake, kilichopo ndani ya moyo wake.
Yes, ambacho anakidedicate kwa mtu fulani hivi ambaye kwa namna moja ama nyingine anakuwa anampenda. Kuna wengine ukiwatajia neno upendo hawahitaji kabisa kusikia.
Na kuna wengine ukiwatajia neno upendo wanaanza kutoa machozi. Najiulizaga huwa ni kwa nini?
Maybe wanakumbuka namna ambavyo labda kuna jambo zuri kubwa lililowahi kumtokea kwenye maisha yake, ama wengine wanajiuliza kuna jambo baya zito lililowahi pia kujitokeza kwenye maisha yake. So akipata nafasi ya kudokezewa neno upendo, anakuwa analia kwa furaha ama mwingine analia kwa huzuni. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kukutana na watu wao, especially ndugu zao, wakawapa upendo wa hali ya juu.
Ndugu zao.
Labda mamake alikuwa anampenda sana, akampambania mtoto wa watu, akafikia hatua kuweza kusoma, akaingia mpaka darasa la kwanza mpaka la saba akamaliza. Kuna ambao walipata nafasi ya kuweza kusomeshwa na wazazi wao, wakakaa nao kwa kipindi kirefu mpaka wanaingia ukubwani, mtu anapata nafasi ya kukua na kuwa mtu mzima, akapata nafasi ya kuweza kuoa, akapata watoto, lakini ule upendo wa mama ukabaki pale pale.
Yep.
Akigombana na mke wake ama na mume wake, baada anakimbilia nyumbani kwa mama, anakaa miguuni, anamshika mama, faraja inarudi, anapata mwongozo mzuri wa kuendesha familia.
Yep.
So akikumbuka neno upendo anakumbuka mambo mengi. Kuna ambao pia walishawahi kupigwa vibuti sana tu, bahati mbaya wengine akaingizwa chaka sana tu, wakapoteza pia mambo yao ya msingi ambao walikuwa nayo. Kuna watu ambao walidedicate muda wao kwa watu ambao walikuwa wanawapenda, wakaishia kuumizwa. Kwa hiyo kinapotaja neno upendo wanakuwa wanaumia zaidi.
Yep. Wanaumia zaidi.
Lakini kuna ambao walibahatika kuweza kupata furaha kubwa, wakakutana na wapenzi ambao walikutana nao, wapenzi wakawapeleka mbali sana ulimwengu mwingine kabisa, mpaka wakaja akabahatika pia akapata maisha mazuri, wakasomesha doko zao, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza na mwana HAS_BILLION wanadusikiliza wakiwa wametulia sehemu ambayo wametengenezwa na wapenzi wao, na upendo wao pia unadumu.
Ndi sana. Akapata maisha mazuri. Yep.
That is definition of love, na kila mmoja ana define vile ambavyo yeye anaona.
Kila mmoja anakuwa ana maana yake ya upendo.
Yeah, so mwana HAS_BILLION DIAMOND_PLATNUMZ akawa ametutangazia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Twitter ya kwamba list ya album ya MBOSSO inakuja, na of course moja kati ya vitu ambavyo tunavisubiria ni hiyo listi ambayo inabidi iweze kujitokeza.
Yep.
Ni kusisitize kuendelea kuwa karibu na HAS_BILLION, ujumbe wa DIAMOND_PLATNUMZ ukiwa ndo huo, na tutaendelea kujuza pia mambo mengine makubwa ambayo yatakuwa yanaendelea kujitokeza, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Na 4 7 za wiki.
Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu 24/7. We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.